Zaidi ya mwaka mmoja uliopita, maisha ya mwanamume huyu yalibadilika, au kwa usahihi zaidi tuseme kwamba yalibadilishwa kutoka mtu mwenye afya yake anayetembea kwa miguu yake miwili kuyakabili maisha hadi kwa mgonjwa wa kitandani anayepapia roho yake.
My driver managed to jump out when they just started it. Now they shot from a very tight angle. Had they had direct line of fire, I wouldn't have survived.
Risasi zaidi ya 15 zilivuruga vuruga sehemu kubwa ya mwili wake katikati ya taifa ambalo lilimkuza na kulitumikia kwa umri wake wote, Dodoma, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni simulizi siyo kuhusu mkasa wenyewe uliojiri mwanzoni mwa Septemba mwaka jana, bali kuhusu mtu mwenyewe aliyeathiriwa vibaya na mkasa wenyewe. Hadithi siyo ya majeruhi anayeuguza majeraha ya mwili na akili, bali ya mume, baba, ndugu anayesimama dhidi ya yote yanayomkumba.
Kama imeshika vizuri wanaweka.
Hii ni Siku Moja na Tundu Lissu.
Wanangu, vijana wangu ni wadogo sana, wana miaka, wamefikisha miaka 16 kama wiki mbili hivi zilizopita. Kwa hiyo ni wa umri mdogo. Na wakati napigwa risasi Septemba mwaka jana, ndio kwanza walikuwa wanaelekea kufikisha miaka 15. Wamelazimika kukua, wamelazimika kujua sehemu ya maisha ya dunia hii ambayo nafikiri kwa watoto wa umri wa aina hiyo lazima ni kitu cha ajabu kabisa, kitu kibaya kabisa.
Kawaida siku nzima ya Lissu hapo Ubelgiji imetandwa na matibabu ya mwili kujirudi.
Daraja lina makalvati
Kutoka asubuhi anapoamka hadi jioni inapofika, sehemu kubwa ya muda wake hutumika kurejesha mwili wake kwenye hali ya kawaida.
You never complain. You're always so nice when I come.
Wahudumu kutoka mamlaka za afya za hapa wanapangizana kuingia na kutoka nyumbani mwake,
You never complain. You're always so nice when I come in the room. You're not like you're late or a lot of patients.
You have patients like those?
I have patients like that. You're late again. No, no. So this is why. Yeah, it's easy with you. You're an easy patient.
na wengine humchukua hata kwenda naye mazoezi ili kuona kwamba anaweza kusimama imara baada ya yote haya.
Kama imeshika vizuri wanaweka msumari, wanaweka screw, wanafunga vizuri ili ule mfupa usinani uwe imara. Alafu wanatoa hii.
Maana yake ni kusema kwamba ndani ya kipindi cha wiki moja itakuwa misumari imeondoka hiyo.
Ndivyo alivyoniambia daktari.
Lakini kama kuna mengi ya kuangalia maishani mwake, Tundu Lissu hatazami kabisa tukio lilomweka kitandani hapa kwa mwaka mmoja sasa. Anaangalia zaidi mbele. Hili hapana shaka ndio linalompa uwezo wa kucheka na kuchangamka hata katika hali ambapo wengine wangelikuwa wamenyongeka na kujikunyata.
Mimi na familia yetu ni familia kubwa kweli kweli. Tuko wengi sana. Niliozaliwa nao na ndugu wengine wa ukoo. Na ndugu zangu wamekuwa hii kitu imewaleta watu pamoja sana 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 kwenye familia yangu.
Wakati naondoka mjini Bonn, Ujerumani kuja hapa Ubelgiji, picha niliyokuwa nayo kichwani ni ya Tundu Lissu aliyevunjika vunjika mwili na akili.
Kule kwenye hamstring wakaibandika hapa.
Lakini wakati ananisindikiza kuelekea kwenye kituo cha treni baada ya siku nzima ya kuwa naye, taswira ananiacha nayo ni ya Tundu Lissu asiyevunjika popote pale. Wasemavyo Waswahili, ni mzima kama chuma, na uzima zaidi umo ndani ya nafsi yake ambayo imekataa kabisa kuvunjwa vunjwa hata risasi zilipopenya kwenye mifupa ya mwili wake.